Rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuimbe.
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Pongezi kwa wizara.
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara mama. Ayelele. Ayelele mama. Ayelele.
Karibu katika kipindi cha Mifugo na Uvuvi ambacho huletwa kwako na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa lengo la kukujuza, kukufahamisha na kukuelimisha juu ya fursa mbalimbali zitokanazo na sekta za mifugo na uvuvi na ni namna gani unaweza kujikwamua kiuchumi kutokana na fursa hizo. Naitwa Omari Mtamike na leo kipindi chetu kitaangazia namna wachakataji wa mazao yatokanayo na uvuvi wanavyoweza kuongeza thamani ya mazao hayo kupitia teknolojia ya ukaushaji kwa kutumia majiko banifu. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, mkoa wa Kigoma unakadiriwa kuwa na idadi ya watu 2,127,930 ambao wanajishughulisha na shughuli mbalimbali za kijamii na kiuchumi, lakini shughuli kubwa inayofanywa na wakazi wengi wa mkoa huo ni shughuli ya uvuvi au kumoleka kama inavyofahamika kwa lugha ya kabila la Waha. Changamoto kubwa ambayo imekuwa ikiwapata wachakataji wa samaki ni namna wanavyoweza kuhifadhi na kuhakikisha hawapotezi ubora wao. Na kwa mkoa wa Kigoma, moja ya njia ambazo wamekuwa wakitumia ili kukabiliana na changamoto hiyo ni kuwakausha kwa kutumia majiko ya asili. Njia hii ambayo hulazimu samaki kukunjwa maarufu kama makufuli, mbali na kuzoeleka kutumiwa na wachakataji wengi wa samaki, imekuwa ikitumia kiwango kikubwa cha kuni ambazo hutoa moshi mkubwa, vyote kwa pamoja vikiwa na athari kwa mchakataji, mlaji na upande wa mazingira kwa ujumla. Bi Helena Ngozi na Bi Neema Ayub ni miongoni mwa wachakataji wanaotumia njia hiyo inayoonekana kuwa ya asili kwa mkoa wa Kigoma, na hapa wanaelezea madhara yatokanayo na uchomaji wa samaki kwa kutumia majiko ya asili.
Njia hii ya ukaushaji wa samaki ina changamoto hizi. Ya kwanza, mtu unachoka kwanza, moshi inakuchokesha. Kuna kipindi hata usingizi wala upati, kifua kinauma, macho yanawasha sana. Yaani kama ukutumia siku hiyo maziwa wala ulali. Matumizi ya kuni, unaweza kutumia hata mizigo mitatu, miwili, ikiwa boksi mbili hivyo unatumia hata mizigo minne, kila mzigo ni 5,000 5,000. Ukibanika hapo unaweka kwenye miti, unaweka hapo jikoni. Ni kazi, kiuno kinuka hivi kinakuuma. Kwa sisi wanawake kama vile tunachoka sana. Tunaomba serikali tubadilishie majiko, tupate majiko mazuri yasiyo ya moshi.
Ubanikaji wa samaki nimeuanza nikiwa na umri wa miaka 20. Maana nakumbuka nimeolewa nikiwa na miaka 16. Nikakuta hayo yako kule na mimi nikayaanzia. Na mpaka hivi ninajua na umri wa miaka 40 na kidogo nabanika samaki. Changamoto zake, unaweza ukawa kweli umeweka moto mwingi samaki wale wakaungua. Unaweza ukawa umeweka mioshi ndani, basi macho yanapata shida kidogo. Kwa msaada huo, mapafu nayo mara yanaharibika kwa ule moto mkali. Matumizi ya kuni, unaweza ukabanika boksi mbili kwa kuni hata mizigo mitatu. Hiyo mizigo mitatu, mzigo mmoja tunauchukua kwa shilingi 4,000. Tunatoa wito watusaidie jiko sanifu ili zile kuni ziwe pungufu, maana gharama ni kubwa.
Baada ya kugundua njia hiyo inapunguza ubora wa samaki na inapoteza thamani ya bidhaa hiyo sokoni, Taasisi ya Utafiti wa Uvuvi TAFIRI ilianza kubuni namna bora ya ukaushaji wa samaki bila kupoteza ubora wake, ambapo ilitambulisha rasmi teknolojia ya majiko banifu.
Huyu hapa ni mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo, Dr. Ismail Kimirei, ambaye anaanza kutuelezea hatua kwa hatua teknolojia hiyo ilivyokuwa ikibadilika kutokana na mahitaji.
Teknolojia ya majiko banifu ilianza katika jengo hili. Kama unaliona, hili ndio lilikuwa jiko la kukausha samaki, na hili jiko limejengwa around miaka ya 80 79 pale, na lilijengwa kwa msaada wa shirika la chakula na kilimo FAO wakati huo. Kama unavyoona, lilikuwa na partitions. Hizi reli unazoziona huku ndo zilikuwa zinapokea ile chanja cha kuwekea samaki kwa ajili ya kukaushwa kwa moshi. Na hapa chini ndio unaweza kuona kwamba ilikuwa ndio sehemu ya kuwekea moto. Lakini ukiangalia kwa haraka haraka utakuta kwamba hizi zote ni bati, ni vyuma. Kwa hiyo ilikuwa inatumia nishati nyingi kwa sababu chuma kama chuma kinasafirisha joto. Kwa hiyo ilikuwa sio efficient kivile, lakini wakati huo ndio teknolojia iliyokuwepo na ilikuwa inasaidia kwa jamii. Kwa hiyo kutoka kwenye jiko lile la zamani, toleo la kwanza la jiko ambayo tulitengeneza kwa kushirikiana na wenzetu wa Matis Iceland ilikuwa ni hili hapa. Na kama unaliona lenyewe linapokea pia nishati ya jua na linatengenezwa kwa mazao na products zote ni za nchini. Kuanzia mbao, umeona hizi ni wire mesh, kuna bati, kuna vioo upande huo, kuna vioo upande huu, na chini ya kioo hiki kuna bati ambayo limepakwa rangi nyeusi kwa ajili ya kuattract jua na kupata joto ambayo linaingizwa sasa kwenye jiko hili. Ukiangalia juu kabisa pale nafikiri kuna feni, na hiyo ni baada ya kuona kwamba jiko hili lilikuwa linaingiza moto kweli, linakausha, lakini ilikuwa ni kidogo sana. Tukahisi njia nyingine ya kusaidia ni kuvuta ile upepo ndani uweze kutembea kwa haraka ili uweze kutoa maji na hivyo kukausha mazao. Tulidesign hili kwa maana mbili. Jiko hili linaweza lika smoke kwa kutumia kuni, lakini pia linaweza likatumia mwanga wa jua. Baada ya kumaliza kazi, tukapima samaki wanaotoka humu, tukaangalia joto linalozalishwa na hili kama linatosha kukausha samaki hao, basi tukaongeza ubora wa jiko hilo. Kuonyeshe tu kidogo ndani kukoje, na hapa ungeweza kuweka mkono huku ungasikia joto kwa sababu ile bado inafanya kazi. Unaona humu ndani kuna chanja, na kwenye chanja hizi ndiko tunakoweka samaki and then tunawaingiza ndani, tunaruhusu joto kupitia kutoka huku kuingia, lakini kipindi kile ambacho ni cha mvua then unaweka hiyo, tunaweka kibati hapa cha kuzuia joto kutoka kwenye zile sola, ile moshi unapanda juu, unakausha samaki wako. Baada ya kumaliza ile prototype ya tatu, tukagundua kwamba kwanza wanavijiji sehemu zingine mialoni hakuna maeneo makubwa sana ya kutosha kuweka ile jiko ambalo lina sehemu tena tatu za kupanuka kutoka kwenye jiko husika. Na kwa hiyo tukaona tutengeneze jiko ambalo inawezekana likajengwa mahali tena kwa material kidogo kabisa ya kutumia tofali ya kuchoma, alafu ikafanya kazi ile ile ambayo ingeweza kufanywa na lile jiko lingine kubwa. Lakini tukagundua kwamba hili liko kidogo more efficient. Unaona tunaweza tukafungua hii ili moshi upite, ukafunga kama unaona joto linahitajika bado. Samaki wanaoingizwa humu wanakuwa ni bora zaidi, wanakaushwa kwa muda mfupi, lakini kwa kutumia kuni chache. Jiko hili kwa ndani zina zile chanja kama lilivyo kwenye zile prototype mbili za kwanza. Na zile chanja zimetengenezwa in such a way kwamba hata mtu mwingine yeyote ambaye hata hana nguvu ya kutosha anaweza akaitumia, maana tumezigawa mara mbili sasa. Ile ya kwanza ilikuwa ni chanja moja ndefu inaingia mpaka kule. Hii ya pili tukasema anaweza akaja mtu ambaye hawezi kubeba peke yake, ni lazima wawe wawili. Lakini kwa hili hata mtu mmoja anaweza akaliendesha kwa sababu chanja yake ni fupi, inaingia zinaunganishwa unganishwa hivyo hivyo kidogo kidogo. Na kwa ndani mtu atakuuliza swali, maana mmetengenezea matofali ya kuchoma, je, kwa ndani ikoje? Kwa sababu moja ya kitu ambacho tunatakiwa kuavoid kwenye ubora wa samaki ni uchafuzi. Unaweza kuingiza udongo, vumbi vumbi na nini, wadudu. Kwa hiyo kwa ndani humo ndani tumeweka ukuta mwingine ambao wenyewe ni wa ile marine board. Sasa marine board ile inasaidia kupunguza ile contact kati ya mwingiliano kati ya udongo unaotokana na tofali na kwenda kwenye samaki. Sasa hatua ya nyingine ambayo inaweza kuwa nzuri zaidi actually ni kufunga kibati kwa ndani. Kibati kitazuia kabisa, lakini kwa sababu kitapata joto kitasaidia kuzungusha ile joto ndani na hivyo kukausha kwa Kwa ubora na kwa uharaka zaidi. Jiko hili pia lina sehemu ya kuingizia moto. Kwa hiyo moto wake hauingiziwi mbele kama ilivyokuwa kwenye zile prototype zingine za kutumia mbao, lakini unaingiziwa kutoka huku pembeni, na kwa hiyo kuna mlango ukishaingiza kuni. Kwa hiyo hii inacheza kazi mbili, ni kuingizia kuni, lakini kuingizia upepo ambao ndio sasa unasaidia moto uwake vizuri. Na kwa upande wa pili kule kuna tundu ambao linatolea sasa upepo unaoingilia hapo unatokea upande wa pili na moshi mwingine unatokea kule. Ukiona joto ndani limetosha, basi unafunga jiko lako ili usimalize kuni zako. Moto unaozalishwa hapa sio moto wote unapanda kwenye samaki. Samaki wanakaushwa na joto. Sasa lile joto linapokuwa linapanda, kwa kawaida linakuwa na moshi. Na moshi labda na masizi, umeona yale meusi. Tulichokifanya humu ndani ni kwamba tumeweka kibati katikati hapo, kimekaa kama round hivi, kama nusu duara, ambacho chenyewe kazi yake ni kuchuja moshi na kuchuja masizi na kila kitu vinabaki humo ndani. Ila kwenye ile bati kuna vitundu vichache vidogo ambavyo vyenyewe vinapitisha kamoshi kadogo ili kuipa ile harufu ya samaki wa kuchakatwa kwa kutumia moshi.
Je, ni zipi faida za majiko haya kwa wafanyabiashara? Bi Lovet Samson na Hadija Kasim ni miongoni mwa wafanyabiashara wa samaki waliopo mkoani Kigoma, na Bwana Frank Kabitina ni afisa mfawidhi wa kitengo cha udhibiti ubora na masoko ya mazao ya uvuvi. Hapa kwa pamoja wanaainisha namna majiko hayo yanavyoongeza thamani ya samaki.
Tangu nimeanza kutumia majiko haya ya kubanikia samaki, nimepata faida nyingi sana. Kwanza, soko langu limeongezeka. Pili, nimejenga uaminifu kwa wateja wangu. Tatu, limenipunguzia muda mrefu ambao nilikuwa natumia muda mwingi sana katika kubanika samaki, lakini sasa hivi naweza nikafanya biashara zangu mbili tofauti kwa wakati mmoja. Tukianza mwanzo kabisa kwamba soko kuongezeka. Mwanzoni wakati natumia majiko ya zamani, njia za asili za kubanika samaki, samaki zangu kuna muda ulikuwa hazitoki katika hali ya ubora, muda mwingine zinakuwa zinaungua. Lakini toka nimeanza kutumia majiko haya ya kubanikia samaki, napata samaki ambaye anakauka katika hali nzuri na salama, na ambaye naweza kumweka ndani hata zaidi ya miezi 6 hasiharibike. Faida ya pili ambayo nimeisema kwamba kujenga uaminifu baina ya wateja. Sasa hivi na uaminifu kwa sababu na uhakika kwamba bidhaa yangu naoipeleka hata kama itachelewa kumfikia mteja, na uhakika kwamba samaki wangu atafika akiwa bado hajaanza kuoza. Kwa sababu wale wa mwanzo nilikuwa nawasafirisha, lakini bado wana mautumbo, bado wana magamba. Kwa hiyo bakteria au wadudu wote ambao wanashambulia samaki ni rahisi sana kufanya yule samaki aharibike. Lakini kwa sasa hivi na uhakika hata kama usafiri ni shida, mteja anapata kabla ya muda, lakini na uhakika kwamba samaki wangu anafika akiwa salama zaidi. Kuhusu muda kwamba na uwezo wa kufanya biashara mbili kwa wakati mmoja. Zamani ilikuwa kwamba nikikaa nikikausha samaki wangu na hakikisha kwamba muda wote nikae hapo hapo ili samaki wangu wasiungue. Lakini kwa sasa hivi na uwezo wa kuweka hata boksi mbili kwenye jiko langu, nikafunga, nikaondoka na nikarudi nikakuta samaki wangu wamekauka vizuri, kwa sababu ili jiko lina uwezo wa kupunguza moshi na joto kwa juu. Kwa hiyo sina haja ya kukaa hapo kuangalia muda wote kwamba niangalie kwamba samaki wangu wanaungua au la. Mafanikio niliyoyapata zaidi kutumia jiko hili, kwanza wateja wameongezeka sana. Naposema wateja wameongezeka sana, wateja wengi sasa wanataka, sasa wamehama kutoka kwenye zile samaki za njia zetu za asili. Sasa wengi wanakuwa kwamba wanahitaji samaki ambao wamebanikwa kwa kutumia jiko hili. Kwa hiyo kipato changu sasa hivi kiko juu.
Au majiko yana uwezo, tumeona kwamba ana uwezo wa kukausha hata samaki ukiwa na boksi kama 3 4. Yana uwezo pia wa kuwahi kukausha zote kwa haraka, kwa sababu zamani kikawaida sisi tunavyokausha samaki tunakaushia kwenye jiko moja. Sasa unakuta ndoo moja inaweza isitoshe kwenye lile jiko moja, kwa hiyo samaki wengine wakaendelea kusubiri wale wanapokuwa wamekauka. Sasa wale wanaokuwa wamebaki pembeni wana uwezo wa kuharibika kwa haraka kusubiria wale ambao wanakuwa wamekaushwa. Kwa hiyo tuna ombi moja. Tunaomba tusaidiwe hayo majiko sanifu ili kuboresha na kuongeza thamani ya zao la uvuvi. Kwa mfano mwezi wa 8 nimeenda Nane Nane Tabora, nilikuwa na samaki ambao nimewachakata kwa njia ya kuwapasua, kuachana katikati. Wale samaki waliniongezea thamani sana ya zao hilo la uvuvi. Nilipata faida sana kwa sababu samaki hao wa kukunja kwa sasa hivi wanawahi kuharibika kwa haraka. Kwa hiyo sasa hivi watu hawapendi kabisa samaki zile za kukunja kwa sababu zinawahi kuharibika. Lakini pia tumeona samaki hao wa kupachanwa katikati wanatuongezea soko kwa sababu wana uwezo wa kusafiri mpaka nje, tukiwa tumewachakata kwa kuwawekea chumvi, kwa kuwabanika vizuri kwa moshi, yani wazungu wanasema smoking. Ukiwakausha vizuri au samaki wana uwezo wa kwenda nje, wana uwezo wa kukaa kwa muda mrefu.
Kwa pia tunaombi hilo tu, tuongezee au tupatiwe hayo majiko ili tuweze kupatisha zao letu la samaki thamani zaidi.
Matumizi ya haya majiko banifu yameongeza thamani ya mazao yetu, lakini pia yameongeza tija na kuleta faida kwa wavuvi ambao walikuwa wanaonekana ni jamii maskini sana, lakini sasa hivi imekuwa ikitengeneza kipato kupitia utaratibu huo wa kukausha mazao yao kupitia majiko banifu. Faida kubwa ya majiko banifu kwanza ni kuongeza muda wa bidhaa. Bidhaa inaweza kukaa muda mrefu tofauti na hizi mbinu zingine zinazotumika. Majiko banifu hayaharibu hata ladha ya ile bidhaa. Bidhaa unakuja mtumiaji wa mwisho anakutana na ladha ile ile, lakini pia haiharibiki kwa muda mfupi, inakaa kwa muda mrefu. Na hiyo yote hiyo inasaidia katika kukuza soko letu na kufanya kuongeza imani kwa wale wateja wetu ambao wanachukua mazao hayo.
Faida hiyo ya majiko banifu sio tu inaonekana kwa wafanyabiashara wa ndani, bali hata wale wanaosafirisha mazao ya uvuvi kwenda nje ya nchi, ambao kwa mkoa wa Kigoma wanatambulika zaidi kama exporters. Bwana Ahmed Soso ni mkurugenzi wa moja ya makampuni yanayosafirisha samaki kwenda nje ya nchi, na hapa anabainisha namna majiko hayo yanavyoongeza thamani ya samaki wanaosafirishwa kwenda kwenye masoko ya nje.
Mwaloni hapa tuna tatizo la majiko yale ya kisasa. Nadhani majiko awali yalikuwepo yale ya kuni na vitu vya namna hiyo kwa ajili ya kukaushia migebuka. Sasa tumewaomba na wao ni wasikivu, watasema tutaletea ramani kuanzia 2021 watatuwekea majiko ya kisasa pale kwa ajili ya kuweza kuyachakata vizuri mazao yetu hususan mgebuka. Kwa sababu samaki kama mgebuka yuko tofauti kidogo, ukimkata katikati hivi ukipasua, nyama yake inakuwa ndogo, steak yake. Kwa hiyo watu wengi wamezoea kumkunja. Na ukimkunja kama hujamkausha vizuri, anaondoka na ile utumbo wake na vitu vingine. Kwa hiyo ni rahisi kupata bakteria. Kwa hiyo ndani ya siku 7 tu anaharibika. Ukisema msafirishe kumpeleka nje, ndio ile na nchi na nchi inawekeana kwamba mizigo ya hawa imechomwa, imefanya vitu vya namna hiyo. Lakini sasa hivi elimu ambayo natolewa kwamba tujaribu kumtoa utumbo na tumweke vile vile mradi awe kanyoka, lakini tumkaushe vizuri kwa kupitia majiko ambao wanatupa, tofauti na yale local, ilikuwa ni miti tu unatengeneza ni yako kama meza hivi, unaweka miti, unaweka na kuni ambazo kwa bahati mbaya huwezi kujua kuni zingine ni sumu na vitu vya namna hiyo. Sasa kuepuka vile vitu, ndio maana unakuta hata wanaotumia mazao haya ya uvuvi ni wale watu wenye asili ya Afrika Afrika. Umeona hii sending, tuko bado kwenye sending gift. Sasa tutoke huko kwenye kutuma zawadi, tunataka tuje kibiashara zaidi.
Kwa upande wa masoko ya ndani, samaki wanaokaushwa kwa kutumia majiko banifu bado hawapati wateja wa kutosha, na hii inatokana na mazoea ya walaji wengi kupendelea zaidi samaki wabichi. Bwana Kagoma Idi au Kagolo kama anavyofahamika na wengi kwenye mwalo wa Kibirizi, ni mfanyabiashara wa muda mrefu wa samaki mkoani Kigoma, na hapa anaelezea nini hasa kinachosababisha hali hiyo.
Hizi samaki kavu kwa ndani hapa soko lake linakuwa ni ngumu kwa sababu watu hawana mazoea na kula samaki kavu. Wanaokula samaki mbichi ni wengi kuliko wanaetumia samaki kavu, na samaki wabichi wana matumizi mengi kuliko wakavu. Wabichi kuna watu wanatumia kutengeneza supu, kuna wengine wanatumia kuwakaanga, kuna wengine wanatumia kupika kuwaunga, kuna wengine wanahifadhi kwenye friji kwa ajili ya kuendelea kuwapika. Lakini wakishakuwa wakavu, matumizi yake ni aina moja tu, ni kupika tu, hawezi kukaanga kwa sababu tayari wameshakuwa wakavu. Pia na masoko ya nje pia hao wabichi bado wana thamani, ila isipokuwa usafirishaji wa samaki wa bichi ndo bado hatujapata usafirishaji mzuri, lakini wabichi pia bado wana soko tu kubwa hata nje. Miundombinu kusafirisha samaki zile kavu ni mwepesi kulingana na mfumo wa biashara ulivyotengenezwa, kwa sababu wale wabichi bila kupata hifadhi nzuri, kutumia kampuni zile kubwa kwa ajili ya kuwagandisha na kuwakausha, kuwasafirisha, inakuwa ni kazi.
Lakini wapo wafanyabiashara wanaolazimika kuuza samaki wabichi na wale wanaokaushwa kwa njia ya asili kwenye masoko ya ndani kwa sababu tu wamekosa mtaji wa kutosha wa kusafirisha samaki wanaokaushwa kwa majiko banifu kwenda nje ya nchi. Miongoni mwa wafanyabiashara hao ni Bi Aisha Beza, na hapa anabainisha zaidi kuhusiana na hilo.
Kiukweli bado samaki wabichi wakingali wana thamani kuliko samaki wakavu. Na tukirudi kwenye upande wa samaki kavu waliopasuliwa na ambaye aliyokunjwa, kwa hapa tulipo ndani ya masoko yetu haya, bado samaki aliyokunjwa ana thamani kuliko samaki aliyopasuliwa. Ndio maana kwetu inakuwa ni vigumu kufanya biashara samaki aliyopasuliwa, kwa sababu sio rahisi sana kutoka kama samaki aliyokunjwa. Kama tungepata miundombinu ya kuturahisishia usafirishaji wa samaki aliyopasuliwa, na imani tungejitahidi kufanya hiyo kazi, lakini kwa sababu bado kama sio wenye mitaji midogo inakuwa ni ngumu kusafirisha samaki kwenda nje, ndio maana inatushinda kufanya biashara ya kupasua samaki. Sisi tulikuwa tunaomba kama wafanyabiashara wadogo wadogo waturahisishie tupate usafirishaji ili na sisi tuweze kuinuka katika vipato vyetu hivi tunavyohangaika navyo, ili tuweze kuwa tunafanya kazi ya kupasua samaki ili kusafirisha kwenda nje.
Na huu ni wito na ushauri kwa wavuvi na wachakataji wa samaki kama unavyotolewa na mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Uvuvi TAFIRI, Dr. Ismail Kimirei, na mfanyabiashara aliyepata mafanikio kutokana na matumizi ya majiko banifu Bilovet Samson.
Ili tupate faida ya kutosha kutoka kwenye samaki wetu, ni lazima tuwe makini. Ninaanza na wavuvi, kwa sababu ubora wa samaki ili uweze kukaa kwa muda mrefu, hata mchakataji akachakata samaki wake vizuri na hata kumfikia mlaji ukiwa samaki wakiwa fresh, wakiwa vizuri, inategemea na mvuvi amewashika samaki, amewatunza katika mazingira gani mpaka anapofika kwenye mwalo. Kwa mfano Ziwa Tanganyika kuna wavuvi wanatumia wanaita fremaya. Samaki anakaa kwenye maji muda mrefu, na maji ya Ziwa Tanganyika yana joto, yana mpaka juzi joto 26 mpaka 27. Kwa hiyo akikamatwa samaki, kwa mfano mgebuka, anahitaji atolewe kwenye maji immediately, mara moja. Sasa ukimwacha kwenye maji masaa 4, 5 mpaka 6, manake anaanza kuharibika akiwa ndani ya maji. Wewe unafikiri amekaa tu. Kwa hiyo ukimtoa anaanza kuharibika. Kwa hiyo ninawashauri wavuvi, tusaidiane, tujitahidi kuwatunza samaki wetu vizuri tunapowakamata. Na ukimfikisha nchi kavu, nina uhakika hata nyie ni mashahidi kwamba aliyeshikwa wa mwisho akafikishwa nchi kavu akiwa bado mzima mzima, ana bei nzuri kuliko yule mshika wa kwanza aliyekaa ziwani kwa muda mrefu na ambaye amekwisha kuanza kuharibika. Ni kitu kile kile, hata ile protini iliyo kwenye samaki yule inaanza kuharibika kama samaki ameanza kuharibika. Kwa hiyo wavuvi, mkiwatunza samaki vizuri mkitoka baharini na ziwani, maanake mnakuwa mnasaidia hata walaji na wachakataji na kwa hata wale watakao kuja kuuza, maana kila mtu atapata faida yake sawasawa na alivyotunza ubora wa samaki hiyo. Kwa wale ambao wanachakata samaki ni kitu kile kile. Ukichukua samaki afu ukakaa nao masaa mengi haisaidii, maanake wataharibika, isipokuwa kama umeweka kwenye barafu na wamekaa vizuri. Na kwa hiyo ni vizuri wanapopokea samaki wawafanyie ule mchakato wa kama ni kuwaparua au ni kuwapasua au ni kuwakunja. Na sisi tunashauri hata ukiamua unakunja, labda una samaki wengi sana unaona kupasua haiwezekani, ukitumia ile njia yako ya zamani ya kukunja samaki, lakini hakikisha unampasua mara mbili at least, upande huu na upande ule, kumkata hivi kidogo, kusudi anapokuwa anakauka anatoa maji. Ukiacha yale maji, samaki yule ataharibika haraka, kwa sababu yale maji anakuwa anavia ndani ya ngozi.
Wito wangu kwa wafanyabiashara wadogo na wakubwa ambao wanasafirisha samaki nje za nchi, na washauri wengi tutumie majiko haya, kwa sababu bidhaa yetu inayotoka ya samaki ni salama kwa mlaji 100%. Navyosema salama kwa mlaji, namaanisha kwamba samaki wetu hapati ule moshi ambao tunaupata kutoka kwenye njia zetu za asili. Njia zetu za asili tunatumia kuni ambazo moshi unaenda moja kwa moja kwenda kwa samaki, lakini kwa kutumia jiko hili kuna kifaa ambacho kinachuja moshi. Moshi ambao unaoenda kwenye samaki ni mdogo sana, na wataalamu wetu kama wanavyotuambia kwamba kuna baadhi ya kuni moshi unaotoka pale una baadhi ya kemikali ambazo zinasababisha kansa. Kwa hiyo nashauri sana tutumie hili jiko, ni zuri na ni salama kabisa kwa mlaji. Nashauri wafanyabiashara tuwatafute wataalam kutoka TAFIRI, tuje tupate elimu kuhusu haya majiko. Haya majiko ni muhimu zaidi na yana faida kubwa sana katika kukuza uchumi wetu. Tutoke kwenye uchumi wa kati twende kwenye uchumi wa juu zaidi kupitia hizi samaki zetu zinazopatikana Ziwa Victoria, hata samaki zingine zinazopatikana baharini na kwenye maziwa mengine. Kwa mfano mimi toka nimeanza kutumia jiko hili katika kubanika kwangu samaki, nimerudisha Ile hela ambayo nimetumia katika kujenga jiko, kila kitu, nimepata faida mara tano zaidi. Imeniboreshea maisha yangu sasa hivi nasomesha watoto. Mwanzo ilikuwa kuwaza kusomesha watoto mpaka kukopa kwenye vikoba. Sasa hivi sina muda tena kukopa kwenye vikoba. Sasa hivi mimi ndo nimekuwa mkopeshaji. Kuna kipindi ambacho mimi wakati natuma bidhaa, kuna watu wanakuja na wakodisha jiko hili hili kwa ajili ya kubanika samaki zao. Kwa hiyo wafanyabiashara tuitikie kwa wingi, tuje tutumie haya majiko, ni muhimu zaidi katika kukuza uchumi wetu.
Mpaka kufika hapo, kipindi hiki kinacholetwa kwako na Wizara ya Mifugo na Uvuvi hakina la ziada. Kumbuka, leo tulikuwa tunaangazia namna wachakataji wa mazao yatokanayo na uvuvi wanavyoweza kuongeza thamani ya mazao hayo kupitia teknolojia ya ukaushaji kwa kutumia majiko banifu. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea kipindi hiki, jina langu ni Omari Mtamike.
Ayelele mama, ayelele,
Ayelele, ayoyoyo, rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi.
ayelele mama, ayelele.
Tuimbe
Mifugo ikikuwa, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Pongezi kwa wizara,
Mifugo ikikuwa, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara